Tukiachana na hayo mtazamaji, ni kwamba wenyeji wa kaunti ya Kakamega wamepata afueni baada ya kaunti hiyo kuanzisha mpango wa afya kwa jamii. Mpango huu umeanzishwa kuwasaidia akina mama kuhakikisha watoto wao wanapata matibabu ya kutosha wakiwa wachanga. Na sasa mtazamaji, tuvuke hadi uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega, ambako hafla hiyo inafanyika. Tunaungana na mwanahabari wetu Judith Cherono atujuze kwa kina zaidi. Judy, karibu sana kwenye taarifa za NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe pengine mpango huu unahusu nini haswa kwa mwananchi wa kawaida katika kaunti ya Kakamega?
Care to all the people of Kakamega County.
Asante sana mwenzangu, niko hapa kwenye stadium ya Bukhungu ambapo Gavana Fernandes Barasa anazindua rasmi kitu ambacho ameita kuwa atakuwa anasaidia kina mama kwa kuwapa shilingi 2,000 kila mwezi kwa minajili ya kusaidia watoto wachanga kwa miezi 6 tangu kila mtoto ambapo anazaliwa kwenye county gavana hapa.
This launch, therefore, is in line with my manifesto and commitment of ensuring quality health care to all the residents of our beloved county. Mothers are a foundation, strength, and the backbone of our families and society.
Naomba tumsikize gavana ambapo anapeana ratiba yake kamili.
The launch of this program today, therefore, reaffirms my commitment to improving the quality of maternal, newborn, and child health services in Kakamega County. With this program, we strive to ensure that our mothers attend all antenatal care clinics during pregnancy, deliver in our hospitals with the help of skilled healthcare workers, and that they get quality postnatal care after delivery. We'll also ensure that our babies receive all their vaccinations required, right from the oral polio vaccine immediately after birth until the second measles vaccine at 18 months. We also want to ensure that all our girls above the age of 9 years get the HPV vaccine to protect them from cervical cancer. Ladies and gentlemen,
Naam, bila shaka mtazamaji, huyo hapo ni gavana wa kaunti ya Kakamega Bwana Fernandes Barasa akizungumza katika hafla hiyo anapozindua mpango huo wa afya kwa kina mama na watoto wachanga katika kaunti hiyo ya Kakamega. Na kama alivyotaja mwenzangu Cherono ni kwamba ni mpango ambao unazingatia wazazi ama uzazi kuanzia 0 mwezi hadi miezi 6 kwa mtoto mtazamaji, wakati ambapo inakuwa ni lazima apate ama anyonyeshwe bila kula chochote na mzazi wakati huu. Hivyo basi hili.